Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Jumanne njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji, tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Karibu ni kukaribisha kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, tuanze na gazeti letu hili hapa la Mwananchi wenyewe wanatuambia kwamba RC adaiwa kumlawiti mwanafunzi ni wa kutoka katika mkoa wa Kanda ya Ziwa. Mwanafunzi ni wa chuo kikuu katika jiji la Mwanza, akimbilia polisi kulalamika. Uchunguzi wa anza. Vyanzo vyaeleza kwamba ilivyokuwa ni siku ya tukio imefanyika katika maegesho ya baa maarufu katika jiji hilo. Katika ukurasa wa 6 unaikuta habari hii hapo moja kwa moja. Mpenzi mtazamaji, twende katika taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba wakazi katika Kigamboni anakuambia kufunga mkanda kusubiria vivuko. Jinsi wabunge 9 walivyombana Dr. Mwigulu bungeni. Ukurasa wa 5 habari hiyo unaikuta vyema kabisa. Safari ngumu ya kupata elimu, anakuambia wanaosoma mjini. Mke anadaiwa kumuua mumewe atinga kizimbani. Ukurasa wa 5 habari hiyo unaikuta vyema kabisa. Wanasema dawa mpya za uzazi, anakuambia wanaume, anakuambia ni mjadala. Mama wa frateri anayedaiwa kujinyonga afariki dunia. Wanasema kwamba ubunifu vioja vya teknolojia vilivyoteka mjadala wa bajeti. Gazeti lako hili hapa la Mwananchi linakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tukashika gazeti la Uelekeo. Uelekeo wanasema kwamba Samia azidi kuipaisha sekta ya afya nchini. 163 wapandikizwa nyonga, magoti bandia, yumo wanasoka wa zamani wa Taifa Stars Yanga Sunday Manara. Wanasema kwamba maandalizi daftari la kudumu yakamilika. Kampuni 30 ya Nigeria kutua Tanzania. Pia nakwambia mbaroni wakitorosha ng'ombe 70. Wanasema pia hapa wataalam karibia 10,112 kanda ya afya kuajiliwa. Hapa juu wanatuambia kwamba waziri wa vita wa Israeli ameachia ngazi baba afa siku moja tu kabla ya mwanaye kuachiliwa pale Israeli. Wanatuambia pia kwamba EU kuendelea kuisaidia miradi ya nishati safi. Gazeti lako hili hapa la Uelekeo katika ukurasa nyuma wanatuambia kwamba wajumbe Kigwangalla wageukwa Simba, wanachama wenzao wahoji walikuwa wapi siku zote. Chuo cha Hollywood cha mvua shahada PDD, Yanga timu bora 2024, anajinga aula. Aucho anakuambia Msonda anakuambia wampa UMVP. Mpenzi mtazamaji, tukashike gazeti lako la Majira hili hapa moja kwa moja. Majira wanatuambia kwamba EU kuendelea kumwaga misaada ya nishati safi. Jukata wasisitiza marekebisho, anakuambia ya haraka sheria za uchaguzi. Serikali yaja na mpango kabambe. Serikali ya ipa zabuni nchini shilingi karibia bilioni 949. Pia hapo anakuambia nishati mbadala, anakuambia dawa madhubuti katika kulinda misuli. RC Chacha aonya, anakuambia wanaume wanaonyatia wanafunzi. Majira hili hapa ukurasa wake wa nyuma wanatuambia kwamba serikali yajipanga zaidi kwenye sekta ya michezo. Majaliwa ataka programu mbalimbali kuandaliwa. Simba Sport Club Yanga kufungua msimu mpya wa ligi kuu. Tukashike gazeti la Tanzania Leo wanatuambia kwamba mpasuko Chadema, uchaguzi wa Nyasa wafichua mazito, siri yafichuka kwa viongozi wa juu. TMA yatoa tahadhari ya upepo mkali, kiwango ya cha umaskini cha pungua Tanzania. Ajali ya Fuso yaua watu 5 na kujeruhi watu 8. Samia atunukiwa tuzo nishati safi ya kupikia. Bajeti kuu ya serikali kusomwa Juni 13. Gazeti hili ukiligeuza katika ukurasa wa nyuma anatuambia kwamba ni wanne. Gamondi anakuambia kushusha Yanga, Taifa Stars ugenini leo hii kuivaa Chipolopolo, Simba Yanga kuumana Agosti 8 ngao ya jamii. Mpenzi mtazamaji, kwa kamata gazeti jingine la Wamachinga hili hapa unatuambia sababu kupasuka Chadema imetajwa.
Wadai anakuambia wadaiwa kuwa wao ndio chanzo kukwama kwa ajenda ya maridhiano ya kitaifa. Ziara za Lissu zapoteza mwelekeo, sasa zageuka matusi pamoja na kebehi kwa Watanzania. Dr. Msonde anakuambia tafuteni kauli ya kumdhalilisha Mwalimu. Katimba atoa siku 30 kwa mkandarasi mradi wa taksi. Dr. Biteko wapa maagizo viongozi wa CCM. Na pia hapa juu wanatuambia kwamba INEC kutumia BVR, anakuambia karibia watu karibia 6,000 uandikishaji. Waandalizi wa kuandikisha wapiga kura yakamilika. Ukurasa nyuma wa Machinga anatuambia kwamba Baleke hatua Bongo kuweka mambo sawa. Adamu Adamu mshambuliaji mpya wa Azam FC. King Kibabeni ampa za uso Mo Kibadeni huyo. Wanakuambia pia kocha Gamondi akwepa kipa kwenda kwao. Kocha Gamondi amekuwa pipa kwenda kwao. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tushike hili hapa gazeti la Nipashe. Wanatuambia kwamba washauri katika diaspora waruhusiwa kupiga kura. Anayedaiwa kumuua mume wake amepandishwa kizimbani. Uzazi wa mpango kwa wanaume wabuniwa. Gazeti la Nipashe hili ukurasa wake nyuma anatuambia kwamba Simba Yanga kukutana katika ngao ya jamii Agosti. Taifa Stars kusaka pointi 3 kwa Zambia. Hili hapa Zanzibar leo hii wanatuambia kwamba Dr. Mkuya, tunaandaa mkakati mpya wa maendeleo, serikali kuchunguza mifumo ya viwanja vya ndege. Waziri wa baraza la vita Israeli amejiuzuru. Ukurasa nyuma anatuambia kwamba nyota ya Yanga yazidi kung'ara, Yanga kushuka dimbani Juni 29, Chaneza yapata viongozi wapya. Majaliwa anasema serikali imejipanga kuiwezesha kati sekta ya michezo. Taifa Tanzania wanatuambia kwamba uchaguzi mkuu ujao kutumia vifaa vya kisasa, nishati safi ya kupikia, anakuambia ni gesi pekee. Ukurasa wa nyuma anatuambia serikali yaingilia kati, yaitaka Simba kumaliza migogoro. Tuzo ya BMT 2023 Yanga yashinda tuzo ya timu bora ya wanaume. Uingereza, Ufaransa na Ureno zatambiana kutoa katika kombe la Euro. Mpenzi mtazamaji, tukamaliza na gazeti letu hili hapa la michezo na burudani. Hili hapa Mwana Sport wanatuambia kwamba Gamondi ajilipua na wanne, atoa masharti makali kwa kina Kapombe. Stars Zambia haina kujuana. Baleke anakwambia live Dar es Salaam, aitaja Yanga Sport Club aliyemleta. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndio hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumanne njema kabisa tarehe 11 mwezi huu hapa wa sita, moja kwa moja kutoka katika chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa.